Sukari. Bila shaka mzima wa afya mtazamaji, karibu katika habari za uchumi na biashara. Habari yetu ya kwanza inaeleza kuwa bei ya sukari katika baadhi ya maduka ya rejareja jijini Dar es Salaam imepanda kwa shilingi 200 kwa kilo tangu mwezi uliopita baada ya wasambazaji wakubwa kudaiwa kuihodhi ili kutengeneza uhaba bandia wa sukari nchini. Katika maduka ya rejareja sukari imepanda bei kutoka shilingi 2000 kwa kilo hadi shilingi 2200 na 2500, na baadhi ya maduka yameonekana yanauza sukari nyeupe ambayo ni ya viwandani. Baadhi ya wafanyabiashara wa maduka hayo, Abdalla Suleiman na Mohamed Saleh, wamedai bei kubwa ya sukari imesababishwa na wasambazaji wakubwa ambao wamepandisha bei ya jumla kutoka shilingi 1500 hadi shilingi 2000 kwa kilo moja ya sukari.
Wale wanao supply sukari tukiwaambia sukari kiwandani ipo, wataambia na sukari kaja mtu kanunua yote. Sasa hivi hamna sukari. Kaja mtu kanunua yote, hamna sukari. Wanakuja na sukari labda kilo moja moja ile, lakini sukari ya kilo 50, 25, unaambiwa kuna tajiri kanunua yote. Kwa hiyo hamna sukari. Alafu ikija sukari ikipatikana inakuwa bei mbaya. Lakini anauziwa mtu mmoja sukari pengine tani ngapi anauzwa peke yake, alafu anaikomelea anaiweka ndani inatulia, baadaye anakuja kuipandisha. Bana sukari bana mtu fulani anayo, lakini anauza sikia 90,000. Ukiangalia sukari ya Tanzania. Sasa sijui inakuwaje mambo haya.
Kiroba kile cha kilo 50 tunanunua kama 87, mpaka sasa hivi imefikia 94. Kikweli hali imekuwa ngumu sana. Kwanza wateja nalalamika sana, sukari imepanda imepanda, na kweli leo unauza 1000, 2200, kesho unauza 2300, mteja kifupi unamrudisha nyuma.
Kwa upande wao wananchi wameiomba serikali kuingilia kati suala hilo la kupanda kwa bei ya sukari ili irejee katika bei ya kawaida.
Wapunguze bei, na kama vile tulivyosikia kwamba rais anataka kusimamisha uletaji wa sukari za nje ili viwanda vyetu vifufuliwe, ingekuwa bora zaidi. Na bei pia itakuwa imeshuka.
Kwa mwananchi wa kawaida anayekula siku anasikia kwa dola moja, kwa kweli atakuwa haiwezi kununua. Ni ngumu. Ni ngumu sana kwa sababu yeye kipato chake kwanza ni cha chini sana. Usituone hivi tunabangaiza. Hata biashara zetu ni ngumu kwa sababu wananchi hawana fedha. Na kama mwananchi hana fedha, masokoni anakuja kufanya nini?